Unasikia vile nimegongeza hiyo mlango? Breaking news. Hawajanisikia. Iko hivi. Mimi nimeepa. Huyu baba amekuja na watoto wa ule bibi mwingine. Sasa amenipigia mimi simu yangu, ameniambia nikuje nje ya gate na nisiambie mama, nichukue bagi ziko kwa gari na hao watoto niingie na wao. Na mimi nikakumbuka ile msomo nimetoka kupewa. Mimi nimeshika simu yangu, nimeweka ndege. Sahi kuna ndege hapo juu, aongee na watu wako juu huko mbinguni, sio mimi. Alafu wifi nimefunga. Sasa akinitafuta anipati. Wacha niwaambie kutoka leo, wakati mtu anakupigia simu, weka kwa masikio hivi. Sikiza, aongea, ongea, ongea, alafu ukifika ukisikia hiyo kitu haikubambi anza, hii network inasumbua, hii network inasumbua. Nimemalizia kusema network inasumbua, network inasumbua, lakini nilikuwa nimesikia kenye anamaanisha. Sasa mimi nimekuja, ameniambia kitu kama 5 minutes nitoke nje ya gate. Na mimi nimekaa hapo 5 minutes kwa kamera nikamwangalia, ndio huyo na gari, ameshuka kwa gari, anachukua simu anipigie mimi, ndio nimekuja kuwaripoti. Sasa ako huko, atapiga hii simu ya nyumba, akijua mimi ndio nitachukua. Kwa mimi ndio nakaanga hapo karibu na hiyo simu. Bibi yake achukue, wapambane na hali zao, mimi ningoje mangumi. Mimi sio mjinga. Mbona anataka kuniseti? Mbona anataka kuniseti? Mimi sisetiki na mimi nimemseti. Ndio amefungua mlango. Mimi ndio ananiita. Sasa siasa ingia. Sasa naweza enda nikachukua hizo vitu zenye za watoto mimi niingie nazo. We, mimi si msenzi. Ndio bibi yake akae akijua wakati watoto wanakujanga tunakuanga tumepanga. Ni saa mseti, ananiseti mimi. Mimi ndio set up ngali sana. Sasa nimemseti, acha niende.